Announced plans to release 2 billion shillings to dairy farmers across the country to clear outstanding payments that are owed to them. According to the Cabinet Secretary for Cooperatives and MSMEs, Wycliffe Oparanya, farmers are expected to receive their payments by next week. Speaking when he officiated the National Farmers Awards and a celebration in Kericho, the CS noted that timely payments are critical to restoring confidence among farmers, sustaining milk production and supporting livelihoods, particularly at a time when the sector is under pressure from rising input costs and climate-related challenges. The event also saw Royal Media Services named the best media house in agricultural reporting at the just concluded National Farmers Awards and celebrations held in Kericho County. According to event organizers, the award is a recognition of the outlet's role in promoting agricultural development and amplifying farmers' voices across the country.
Wa maziwa wanalipwa na malipo imeanza wiki hii. Nataka nikubali, kwa miezi mitatu tumekuwa na shida fulani katika New KCC ambayo serikali imeangalia, imenyorosha hayo mambo, na kuanzia wiki hii wakulima wa maziwa, serikali imetoa shilingi bilioni 2 kuona ya kwamba wakulima wa maziwa wanalipwa, na malipo imeanza wiki hii. Kufikia wiki ijayo kila mkulima atakuwa amelipwa maziwa yake.
Ku make sure tumejenga damu ndiposa tukuwe na maji ya kutosha, ndiposa muendelee kuboresha kilimo na ku ensure tuko na food security. Asanteni sana.
Tumeenda ndani kufanya audit na leo umeona nimereceive audit report ya hii factory yote, tujue kama pesa ya mkulima inawekwa mzuri na kama mkulima amepata haki yake, na tumeona ukweli kuna maneno, na hiyo audit tunafanya, na hiyo ni amana, na tumeweka tena 3.7 billion ku improve all the 19 factories ya majani chai.